Carlinhos, Carlinhos, Carlinhos.
Ndio yeye.
Naam.
Ndio yeye. Carlinhos.
Ndio.
Carlinhos tunataka tuzungumze.
Piga kileno, piga kileno. Naam. Piga kileno.
Carlinhos hapa.
Kiswahili tayari nishajua.
Ushajua Kiswahili? Ah, kisha Kiswahili chief. Eh bwana, Carlinhos.
Twende.
Carlinhos, mechi imeisha hii.
Ndio.
1-0. Yanga imepata matatizo kabla hujaingia.
Ndio.
Baada ya kuingia wewe ni kama Masia ameweka mkono kwenye bari ikatoa. Kwa nini ulichelewa kuingia leo?
Nimechelewa kwa sababu kwanza nilikuwa nasoma nini mchezo ulivyo cha kwanza.
Mchezo
Okay. Tafadhalini nisikilizeni.
Ndio.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa kuwa wale watoto wanawakamia watu wengine, wanatukamia na sisi, lakini wakicheza na wenzetu wale wanawaachia.
Sawa Carlinhos. Wazana kana nani tena roba?
Kuna watoto wa Dar es Salaam hapa.
Carlinhos kwa mzalamu namna hiyo. Ah, twende.
Nisikilize, kuna watoto wa Dar es Salaam hapa wanaachiwa achiwa, lakini sisi hapa tunakamiwa.
Wanachua chiwa.
Ndio maana nilivyoingia nimeona mapungufu yao, nimewaletea.
Kafanya
Dead ball. Eh bwana, na mbondo wakala wako. Eh bwana, mambo vipi mamake?
salama.
Jina nani?
Jina naitwa Nasri.
Eh bwana Nasri.
Nancy.
Piga kelele kwa Carlinhos. Eh bwana Nasri, Carlinhos amefika huyu hapa tunamuona.
Yes.
Mechi ya kwanza Carlinhos alianzia benchi. Off time akasusa akaondoka kabisa.
Mama yangu mbona hivi vitu noma?
Unafikiri Yanga leo mpata ushindi kwa sababu Carlinhos ameingia?
Yaani Yanga tumepata ushindi kwa sababu Carlinhos kaingia.
Kwa sababu Carlinhos ameingia.
Na Carlinhos alivyoingia tu zile dakika za mwisho mpira ulionekana.
Kabisa.
Nampongeza sana kwa sababu alifanya shughuli kubwa sana.
Alifanya shughuli kubwa sana.
Alifanya shughuli kubwa sana Carlinhos.
Tarehe 18 mwezi wa 10 Carlinhos utakuwa hapa uwanjani dhidi ya Yanga.
Naomba niwape kitu kimoja. Sisi
Mimi nawapa salamu kwanza wale Simba.
Wape wenzio, wape.
Nawapa salamu kwamba hiyo tarehe 18 huyo mzee Onyango atakapomwona Carlinhos yani atakuwa anapepesuka
Kwamba mwezi wa 10 ndio
kwanza msalimie.
pepesuka.
Okay.
Atakuwa anaanguka.
Naomba
Haya, Carlinhos
jamani, naombeni nitoe neno moja la mwisho.
tumsikilize Carlinhos, tumsikilize Carlinhos. Carlinhos twende.
Sawa?
Carlinhos twende.
Kuelekea tarehe 18.
Mwezi wa 10.
Mnanielewa?
Wana
Sisi hatuimbi taarabu, sisi tutaimbia singeli. Sawa?
Habari ndio hiyo.
Wakijifanya wao wanaimba taarabu, sisi tutawapa singeli.
Wazaa kulegeza mikono.
Lakini sisi tunaambia kitu kimoja, tunawapa salamu.
Mnawapa?
Salamu zenyewe ni hizo ulizoziona hapa na bado.
Au sio? Na bado.
Kawaida.
Na bado.
Ndio.
Na bado.
Carlinhos huyu atafanya, Carlinhos atafanya
Hapo ni hivi.
Masa nakuja.
makubwa zaidi ya haya.
Makalio kama
Ndio naapa taarifa mimi namwambia Haji Manara.
kwamba sasa sikiliza, sikiliza Carlinhos.
Subiri, nampa taarifa Haji Manara kwamba hao wazee wake huyo Kagere na Onyango siku hiyo wasije wakaa uwanjani.
Carlinhos. Haya, mpe taarifa Haji Manara kwamba wazee wake wasalimie kwanza wale wazee wasije kawa uwanjani.
Tena shikamoo babu Onyango, shikamoo mzee Kagere.
Asante, asante, asante.
Kagere.
Siku hiyo asije akawapo uwanjani kwa sababu
Sawa.
Timu wa mwananchi.
Carlinhos huyu ni
Oya, oya, wajuba, wajuba, wajuba.
Timu wa mwananchi.
mdogo wake na Azadi huyu.
Oya, wajuba.
Timu wa mwananchi.
Hebu mbusu Carlinhos wako tuondoke. Acha uoga wewe, Yanga wewe. Njoo wewe. Bwana, sawa mko wengi. Bwana jezi bwana nyekundu.
Hamna.
Shangaza timu gani?
Chawa, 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 chawa.
Damu kabisa. Oya wana Yanga hamna jezi ya kumpa huyu.
Ipo hii hapa nikupe.
Bwana master nakusikiliza, niambie mkali.
Kinachotakiwa kuongelewa hapa ni kuwatumia salamu kuelekea tarehe 18 mwezi wa 10.
Mwambie timu wa mwananchi. Mwambie timu wa mwananchi.
Ni Carlinhos pembeni yetu mnamuona.
Timu wa mwananchi.
Ndio anaonekana.
Na ujumbe tunaowapa, mzungu alogeki.
Timu wa mwananchi. Timu wa mwananchi.
Mzungu.
Alogeki.
Mzungu.
Alogeki.
Kwa hiyo mzungu arogeki.
Mimi naomba
Mzungu alogeki.
Piga kelele kwa
kuuliza, nataka nikuulize.
Alogeki.
Mimi tena makubwa
Ndio, ushai kuona wapi uchawi zaidi hapa Afrika? Carlinhos mzungu bwana arogeki bwana, kama alivyosema.
Ya babu kubwa, babu kubwa.
Uchawi mwisho hapa hapa. Lakini kwa wazungu arogeki mtu.
wanasema kuna mashangazi hapa mjini, mashangazi ya Kinondoni.
Marahaba, timu wa mwananchi, timu wa mwananchi, Yanga Afrika, Dar es Salaam Young Africans.
Kama ataishi na Carlinhos, ni kweli utaishi nao kweli wale?
Dar es Salaam Young Africans hiyo.
Mashangazi tunaenda poa.
Dar es Salaam Young Africans.
Unajua mimi napiga miguu yote miwili.
Hapo unamaanisha kwamba
Marahaba.
Ukija kulia namtuliza, ukija kushoto nammaliza.
Marahaba.
au sio?
Ya.
Asante Carlinhos, njoo mzee wangu.
Timu wa mwananchi.
Njoo. Nimalize.
Timu wa mwananchi.
Eh bwana mzee, jina lako nani?
Mimi naitwa Selemani Kikalango.
Bwana uko sawa sawa lakini mbona kama umewaka mzee mwenzangu?
Niko sawa sawa. Timu wa mwananchi.
Mzee mwenzangu mbona umewaka?
Timu wa mwananchi furaha. Furaha ndio mfanshani wake.
Furaha mzee wako.
Furaha.
Ah, furahia, furahia, furahia ushindi wako.
Na furaha Dar es Salaam Young Africans, Dar es Salaam Young Africans, Dar es Salaam Young Africans.
Au sio? Au sio?